Nduta Macharia. Nduta Vietnam. So sijui kama umesikia hiyo story ya huyu msichana ameshikwa pale India. Anajiita Kanini. Anajiita Emily Kanini Rodah. Emily Kanini Rodah ameshikiwa pale India na dawa tena cocaine ina worth 1.7 kg. Na hiyo dawa hiyo madawa za kulevya yenyewe inasemekana ilikuwa ina worth 270 million. Na kulingana na venye ameshikwa, amesema kuna msichana ama kuna mama alimpatia hiyo mzigo wapi? Alimpatia hiyo mzigo Nairobi, anaitwa Millicent. Huyu ndo big drug dealer Millicent. So mambo imeanza kujulikana polepole pole. Na wamefanya uchunguzi wakaona huyu Millicent is a very big drug dealer, na kuna uwezekano huyu Millicent ndo alipea Nduta hizo madawa kusafirisha iende Vietnam. Niliwaambia na nikasema watu wote walihusika na Nduta kushikwa wakae ready, maana kitawaramba. Damu ya msichana haiwezi enda bure, kitawaramba. Sasa ndo huyu msichana Kanini, huyu Rodah ameshikiwa pale India. Venye Rodah ameshikwa pale India, amefinywa vizuri, akaambiwa venye ataenda kunyongwa. Sasa hata akikwamilia hiyo siri hakuna kitu inamsaidia, ni aseme nani amempea madawa. Akasema kuna msichana anaitwa Millicent. Ako hapa Nairobi, ndo alimpatia hizo madawa. Na alikuwa apeleke hizo dawa India aifikishe alipwe 100,100. Pesa taslim 100,100. So huyu Milly ndo drug dealer, huyu ndo drug dealer, huyu ndo anapeleka watu huko, anapea watu madawa. Hata huyu mara ya kwanza alikuwa amesema tu kama Nduta ati alipewa mzigo. Lakini baada ya venye wamemwinterrogate na polisi wa India pale, amesema ukweli, yeye ni business alikuwa anachapa, na si mara ya kwanza anapelekanga madawa za kulevya. Hata India yenyewe si ati ni mara ya kwanza. Ni venye tu kulikuwa sijui bad luck kama nini ndo ameshikwa. Sasa swali tunauliza yawa. Hata wenye mnanipiganga mawe hapa nikiongelea hii story. Ni siku gani utaona mwenzako kabisa amedungwa na miba na wewe uogope kudungwa? Kwa sababu hata story ya Nduta haijaisha. Story ya Nduta haijaisha. Story ya John Njoroge haijaisha. Sasa ndo huyu mwingine ameshikwa tena India. Mwingine ameshikwa na madawa. Na ni juzi tu tulisikia Mudavadi hapa akionya Wakenya. Amesema Wakenya elfu na zaidi wameshikwa huku nchi za nje tu wakifanya madrug dealer. Wengine wamehukumiwa maisha, wengine walishanyongwa, wengine wamefungwa miaka kadhaa, wananyamazia hata familia ijui, wakishaachiliwa wakuja wapate pesa yao yenye waliahidiwa. Na kuna wengine hata wanaidiwanga hivyo, ukishashikwa huko ukiachiliwa, kwa sababu wanajua utakuja kuwaset, our drug dealer wanakuua. Wanakuua kwa sababu hawezi taka biashara yao iende chini. That's why unasikianga ati ho fulani sijui ametoka majuu kidogo kidogo, hata hakufika kwake ama kwao, amekufa. Sababu hataki siri zao zijulikane. Millicent ameshikiwa India. Sasa tunangoja tusikie serikali ya India imemhukumu imkate kichwa, imemhukumu imnyonge, ama imemhukumu imfanyie nini? Imemhukumu imfanyie nini? Alafu mwenyewe na ushenzi yake, shenzi type, amepeana jina moja. Sasa mtu akipeana jina moja, huyu Milly tutamtoa wapi? Serikali itajua huyu Milly anatoka wapi? Yeye amesema tu anaitwa Millicent. Ati hakuwa anamjua. Wewe unaweza patana aje na mtu? Surely unaweza patana aje na mtu tu hivi ati muivishe deal na hujamjua majina yake vizuri?
Je, anasema alipatana na huyo msichana wapi? Nairobi. Anaitwa Millicent. Milly akamwambia kuna deal hapa hivi. Hii mzigo nataka iende wapi? India. Ni madawa. Safirisha. Mission ikiwa successful na kupea 100,000. Na wewe unakubali tu kimaziwa maziwa. Kama huyu msichana si ati na yeye pia ni drug dealer ako kwa deal. Na guys, wacha niwaambie, utapata huyu Milly, huyu Millicent huyu akipatikana vizuri, achunguzwe vizuri, is the same person mwenye alituma Nduta kwenda wapi? Majuu. Yeye ndo alipea Nduta hiyo mzigo, kwa sababu unaona kilo zinalingana. Ni venye Nduta tu ilikuwa 2.5. Huenda ikawa huyu Millicent, huyu ndo drug dealer, huyu ndo alipea Nduta mzigo na ndo akamsafirisha mpaka Ethiopia na ndo akamtuma mpaka huko Vietnam. Huyu Millicent huyu. Na kuna wasichana wengi sana. Mbona tusisikie by the way wanaume wameshikwa wakisafirisha nini? Dawa za kulevya? Kwa sababu mimi nasikia huyu msichana huyu mwenye ameshikwa India, huyu anaitwa Emily Kanini Rodah. Emily alikatiwa ticket, akalipiwa ticket vizuri na mavisa na akafojiwa yeye ni mgonjwa anaenda kutibiwa wapi? India. Hadi akawekewa maji ya drill ili asichunguzwe, apitizwe kama mgonjwa kwenda India. Akapita nini Kenyatta Airport vizuri, akapandishwa ndege kama mgonjwa anaenda wapi? India, na madaktari fake na makaratasi fake za hospitali. So wakati amefika India ndo amepata mambo kumaumana. Alishuka vizuri kama mgonjwa kama kawaida, akasafirishwa akasafirishwa. Sasa ikafika mahali mgonjwa amepona kwa sababu ako na madawa anafaa kudeliver. Wakati tu alichange hivi, amechukua kabagi yake ameweka hapa, ametoa hiyo nini ya maji ametupa huko. Maskari simama. Hivyo ndo ameshikwa. Bure alikuwa amefaulu kwa sababu ni kitu huwa anafanyaga, ni kitu huwa anapeleka mzigo. Hi. Mimi Wakenya wananistua. Anyway guys, nimesahau kukuambia subscribe kama huja subscribe, make sure umesubscribe, umefinya hiyo notification bell, alafu usikose kuacha comment yako hapo hivyo. Mimi nawapenda sana guys, may God bless you. Thank you.